Tangu uwanja huu wa Mbuzi Joho ujengwe na kaunti ya Mombasa na kufunguliwa Mei tarehe 26 mwaka huu, umekuwa na manufaa si haba kwa wanasoka wanaoibuka.
Kani uwanja ulivyokuwa ni mawe, ilikuwa tukicheza unaogopa, huwezi kucheza vizuri. Ukicheza unaogopa kupiga jiwe, mara umetoka kucha, mara nini, lakini sasa hii tunashukuru sana. Na pia uwanja huu umetuepusha na mihadarati kama uko nje. Manake ukiketi hivi hivi kama uchezi mpira utafikiria kuvuta bangi nini au mambo.
Kwa majina naitwa Mohamed Abdurrahman na mimi ninapongeza kocha wetu Batistuta kwa kumlilia Joho atutengezee uwanja.
Kwa hakika nimepata faida kubwa sana kwa sababu vijana wengi walikuwa wameniponyoka kwa kuharibika. Watoto walikuwa wameharibika, wamepotea, wanaanza kuingilia mogoka, marungi na starehe nyingi sana. Lakini saa hii kuona ground na kuwahimiza, na kuna mambo mingi ambayo yatatokea kama timu za Nairobi, kama timu za Sweden, kama timu za Ulaya, basi nimewahamasisha watoto wote wamerudi, na alhamdulillah hata uhalifu umetulia kabisa.
Kusema kweli tumeona mabadiliko makubwa toka uwanja tufungue uwanja wa Mbuzi. Vijana wamekuwa very busy wakishughulika na mambo ya kucheza mpira na kujidevelop, lakini kama county tunataka kuchukua mkondo tofauti. Tunajaribu kuja na timu ya county ya under 10, ya under 12, ya under 14, under 16, under 18. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka mpira urudi pahali ulikuwa.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imeingia mkataba na serikali ya kaunti ya Västernorrland ya Uswidi ili kufanikisha ndoto yao ya kulea talanta mashinani.
Hasa ni kuwa tunataka kufanya ile tunaita to develop culture of reading through sports ama activity yoyote. Katika huu mradi kuna acrobats, kuna waimbaji and all that, but sana tumeangalia sana upande wa sports na moso soka peke yake.
Aidha, maafisa wa kaunti ya Västernorrland wanatarajiwa kutua nchini ifikapo Januari mwaka ujao ili kutathmini hatua iliyopigwa. Kisha baadaye watarejea na timu yao ya Sundsvall Club ambaye aliwahi kuisakatia aliyekuwa nahodha wa Harambee Stars Robert Mambo. Wakati wa ujio wao wa pili watapata timu ya kitengo cha umri usiozidi miaka 10, 12, 14 na 16. Ikumbukwe kwamba Jumapili iliyopita kaunti iliandaa mchujo wa eneo bunge la Nyali ambapo waliteua timu tatu kwa maana ya timu wanasoka wasiozidi umri wa miaka 10, 14 na 17.
Hili zoezi litaenda Mvita, hili zoezi litaenda Likoni, hili zoezi litaenda Changamwe, litaenda Jomvu na litaenda Kisauni. Baada ya hilo zoezi tutaweza kupata timu moja ya mchanganyiko ya county.
Kaunti ya Mombasa ikiwa ni kaunti ambayo imepiga hatua kubwa katika kulea talanta, haijashughulikia tu wanaume, ili hali pia inashughulikia upande wa kina dada. Hapa najumuika na mama ambaye kwa kweli amejituma 100% kuhakikisha kwamba upande wa kina dada pia unashughulikiwa. Anaitwa Lucy Abuna ambaye ni mwakilishi wa kina mama kaunti ndogo ya Mombasa, upande wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF. Hali ya kina mama upande wako utasemaje kuhusu hilo?
Okay, asante sana Bwana Makori. Mwanzo nashukuru sana kupata nafasi hii kwa kuweza kufika katika uwanja wetu wa Mbuzi, uwanja ambao tunajifurahikia kama wakazi wa Nyali. Katika shirikisho letu la Mombasa Sub Branch niko na ligi yangu ya kinadada ambao ni teams 16 na kila Jumamosi huwa zinashiriki katika uwanja huu huu wa uwanja wa Mbuzi hapa.
Kaunti ya Mombasa pia imejenga uwanja wa bomu ulioko Changamwe ili kupiga jeki nia yao ya kuwa kaunti nambari 001, si kwa orodha tu bali pia katika kulea talanta mashinani.